Lungalunga, anaitwa Khatibu Mwashetani. Unajua huyo muungwana?
Haya, watu wa Mtwapa hoye! Mimi yangu ni mawili. Yangu ni mangapi? Mawili. La kwanza, nataka sisi wenyewe tujue kuwa hapa Mtwapa tunaishi makabila yote, na ikiwa tunaishi makabila yote tusikubali kuuziwa vyama vya kikabila. Ndio maana leo unaona ANC wako hapa, unaona Ford Kenya chama yangu ya zamani yuko hapa, na mwenyewe Chief Hasla ambao ni wa UDA yuko hapa. Sisi tumekaa vizuri Mtwapa, tusitishwe na mambo ati ya kuwa makabila yatatuendesha mbio. Pili, nataka kueleza ile bottom up ya haraka haraka. Chama chetu ama muungano wetu tunasema kila mwaka kutakuwa na bilioni 50 ambao itapatiwa wafanyi biashara, na ukipiga hesabu katika kila constituency kutakwenda milioni zaidi ya 120 kila mwaka. Tukichukua milioni 120 kila mwaka ni kumaanisha watu 1,000 ndani ya constituency moja, kila mmoja anaweza kupata shilingi 100,000 kila mwaka. Na 100,000 hii ikienda kwa mama mboga, ikienda kwa mfanyi biashara mdogo ule wa kuuza tomato, iende kwa kinyozi, iende kwa bodaboda, kazi itafika, itaendelea, iendelee. Pesa itaingia mfukoni, haingii mfukoni? Itaingia mfukoni, haingii mfukoni? Hebu nipone mkono juu, nikisema harambee tunasema nini? Kazi ni kazi. Nikisema harambee, kazi ni kazi, pesa mfukoni, kazi ni kazi. Nimewaletea salamu za kutoka Kwale. Sisi Kwale tumefunga, tumesema tutakwenda sambamba na naibu wa rais ambaye ni atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Na hizi kura tumesema hivi, mambo ya kuwa sheria ibadilishwe ati kura zetu tukipiga zitolewe kwenye mitandao, hatutakubali kama wabunge. Lazima redio zitoe wazi, ma TV yatoe wazi, na sehemu zote zitoe wazi, kura zetu zihesabiwe. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, asanteni sana.
Niko na muungwana anaitwa Owen Baya, mbunge wa Kilifi North.
Mtwapa oye! Mtwapa oye! Mimi nataka niwaambie maneno mawili tu, kwamba hawa watu wa chama cha Kingi, si mnajua Kingi maneno yake.